Imekuwa na kisa. Na hii sasa. Ikachukua. Mtu watu hapo kwa mlango. Toka nje. Toka tu nje. Simama. Bye. Babu Owino, please. Nakuomba. Mtata nakuomba. Tim Wanyonyi nakuomba. Please, saidia huyu mama au watoto wake waende shule. Mimi ni content creator. But kuna vitu zingine naweza fanya, but ikifika mahali kama hapa inabidi tu sasa tuanze kuongea ukweli. Huyu mama mwenyewe anajua maneno yenye amepitia na shida mingi amepitia. So mimi nataka kama mtu anaona labda naweza kuwa naongea ni nini sijui nini, mimi nataka hivi tusaidiane na nyinyi kama waheshimiwa. Mimi najua vizuri na napiga kila mheshimiwa. Hakuna mtu mwenye nishaisema huyu mtu amenifanyia kitu fulani kitu fulani. So huyu mama mwenyewe ndiye atakubali, mwenyewe ameshaongea kila kitu na amesema maisha yake, amesema kila kitu na ameongea. Babu Owino, basari zenye unapatia watu shule, unapatia watu basari, please, kuna watu wako hapa chini wanaumia, wasaidie, wasaidie. Kuna watu wako hapa chini wanaumia, wasaidie. Si ati utakuwa unasaidia watu wenye wako form 4 na kuna watu wako hapa nje wameshindwa kulipa school fees. Tim Wanyonyi, si ati watu wakuje kwako Karen ndio wasaidie. Vile umesaidia watu wa Westland, hebu kuja hapa Embakasi East, saidia watu kama hawa, wasaidie ndio at least wajue kuna kitu wanataka, yani wajue wako na gavana anakuja. Bolo, we ni kijana, we ni kijana, kuna watu maajiri kazi, kuna watu umefanyia kila kitu juu kutoka kwa tailoring. So mimi huyu mama nimekuja tu na nimekuja tu wewe kama utamsaidia, mimi nataka tu umsaidie. Kama utamsaidia, mimi sina shida na sina shida, bora tu umsaidie watoto wasome tu. School fees ya mtu wa grade, amesema grade anaenda tu na huyu mwingine tu. Hao wote, hao watoto wote wanataka kusoma, lakini huyu mama hana chochote. Na mimi si content creator kusema kama ni ati natusikiana pale kwa waya sijui nini nini. Mimi nimekuja direct nimuongeleshe. So Babu Owino, mimi nimeshapatiana mzigo kwako, na pia umesema Sabi, si ndio? Babu Owino, ukipata namba ya Buta anakupigia, anaitwa Sabi, chukua namba yake, nimeshapatiana. Tim Wanyonyi, namba yako kwa group ni kuna namba nitachukua, nataka nipatiane. Bolo pia the same same, tunataka tu usaidie wamama wenye wamekaa like hawana watu wote, hawana watu, si ati wamama pekee, mpaka pia wazee. So mimi nikipiga content zangu mnaona kama napiga content ati juu ya nini natusi watu sijui natusi na, lakini mimi nakuja direct ni kwa point. Saidieni huyu mama, watoto wanafungua, ana chochote. Hiyo ndio kitu nataka tu mnisaidie. Ndio maisha mama, huyu mama anakaa.
Uko na pesa yako. Uko na pesa yako. Uko na pesa yako moja.
Namba ya mwisho, rudia namba tena.
011.
Sauti.
011 51 300 385.
Tena. Tena rudia.
85. 011 51 300 85.
Haya, hao waheshimiwa wote nataka kila mheshimiwa umwambie, useme tu Babu Owino ya Bolo, Omtatah na Tim Wanyonyi. Nataka tumsaidie utaje hao watu wote kwa sababu juu hizi linki zote nataka kutuma tu, nikitoka hapa naenda kutuma zote.
Sasa mimi Babu Owino, Omtatah, Tim Wanyonyi,
Bolo.
Bolo, napenda tusaidie. Kwa hiyo namba nimetumana.
Haya, rudia tena.
Babu Owino, Bolo, Tim Wanyonyi na Omtatah, naomba.
Haya, na hao watoto wako wapi wote? Hao watoto wenye ulikuwa nao wako wapi?
Watoto wametoka. Watoto wako lakini wametoka.
Pia
Mwacha kwa nyumba.
Endelea tu kukata. So huyo ndio mtoto nilikuwa naongea na yeye, alikuwa anaitwa Linda na ameshaongea yake. Babu Owino nakuomba tu, Omtatah nakuomba na
Linda, mimi naishi peke yangu. Hmm? Umepewa friend.
Linda, huyu ndio mama yako? Sawa.
Sawa.
Sasa wacha watakusaidia, sawa. Ndio nimekuambia mama yako ameshapatiana namba, so in case of anything utaenda shule, sawa? Muombe Mungu utaenda shule, sawa?